Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu Zanzibar, karibu New Amaan Complex hapa ambapo M15 TV tumekita kambi. Yote na yote ni kwa ajili ya kuletea simulizi zinazohusiana na mchezo kati ya Simba Sports dhidi ya STELLENBOSCH kutoka kule Afrika ya Kusini. Hii ni mechi nyingine ya hatua ya nusu fainali mkondo wa kwanza ambapo Simba Sports anashuka katika dimba hili hapa la New Amaan Complex. Kama jinsi ambavyo natizama, ni dimba ambalo Simba Sports wenyewe wamelichagua kama sehemu yao ya machinjio kuelekea safari yao kumnyoa STELLENBOSCH katika ile kampeni yao kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua ya nusu fainali. Baada ya kutinga hatua ya robo fainali, Simba Sports ikumbukwe walikuja na slogan ambayo ilikuwa inasema hii tunavuka, na wakahakikisha kwamba wanavuka mara baada ya kumchapa kumtoa nje katika hatua ya robo fainali Al Masry. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Simba alifungwa goli 2-0 kule Misri. Baada ya kurejea Dar es Salaam akafanya comeback ambapo alishia na goli zake 2-0. Mechi ikaenda mpaka hatua ya matuta, mnyama akamuondosha katika hatua za matuta Al Masry Sports Club ya kutokea kule Misri. Sasa mbele yao kiko kizingiti kingine, ni STELLENBOSCH, moja kati ya timu ambazo zimeanzishwa 2016, lakini shughuli yake si haba. Wapo wengi wanasema kwamba kucheza na STELLENBOSCH ni mchekea kama jinsi ambavyo wanazungumza, lakini hapa katika dimba hili la New Amaan Complex ndipo ambapo Simba wamechagua kututhibitishia kwamba inawezekana kumnyoa STELLENBOSCH ambaye amemuondoa katika mashindano bingwa mtetezi. Mimi na wewe ni mashahidi tu, tunasubiri kuona je, yale ambayo wanayazungumza ni ya ukweli. Ikumbukwe Simba Sports wako hapa toka jana ambapo walitia timu asubuhi na jioni akafanya mazoezi, na leo pia session ya mazoezi itaendelea hapa katika dimba hili ili kuhakikisha kwamba wanapata utimamu wa mwili. Si timu ngeni kama jinsi ambavyo tunaifikiria Simba Sports, wala si wachezaji wapya kama jinsi ambavyo msimu unaanza tuliambiwa, lakini mpaka sasa hivi tunaweza kusema Simba Sports ndio timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kutekeleza yale malengo yao ambao walijiwekea toka msimu unaanza, kwa maana ndio timu pekee ambayo inacheza hatua ya nusu fainali katika michuano ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika. Leo tumepokea ugeni mwingine wa viongozi wa Simba mara baada ya tukio kubwa sana kufanyika jana la mzabuni wa jezi ambaye ameweka takriban bilioni 38 kumlazi. Lakini leo uongozi mzima wa Simba umetia timu hapa, na kubwa zaidi yupo Crescentius Magori ambaye wengi hatujamuona katika jukwaa, lakini naye pia kwa taarifa ambazo M15 TV tumepewa ni kwamba yuko hapa. Kwa hiyo tunasema wajumbe wote, uongozi mzima wa klabu ya Simba uko hapa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mechi hii inakuwa ni mechi ambayo wanaenda kuweka historia nyingine. Ikumbukwe pia mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Sports ambaye kwa sasa hivi ni mfadhili tu ndani ya klabu ya Simba alisema shabaha yake kubwa, Mohamed Dewji, shabaha yake kubwa ni kwamba anatamani kuiona klabu ya Simba ikichukua mataji ya makubwa ya Afrika ikiwemo kombe la Afrika ama kombe la shirikisho. Na mpaka sasa hivi tunaweza kusema Simba wamebakisha mechi hatua moja tu kwenda hatua ya fainali, ambayo ikumbukwe si mara ya kwanza kuona timu kutoka Tanzania kucheza katika hatua ya fainali. Kumbukwe Young Africans naye pia ameshacheza hatua ya fainali na akarudi Dar es Salaam Tanzania akiwa na medali. Je, mnyama atakwenda kututhibitishia kwamba naye anaweza karudi na chochote ama safari yake itaishia hapa? Basi majibu kamili tutapata ndani ya dimba hili la New Amaan Complex ambapo wao wamechagua kuwa sehemu ya machinjio, kuwafyekelea mbali hawa STELLENBOSCH. Lakini STELLENBOSCH inaonekana ni timu ambayo ni imejipanga kwa kiasi kikubwa, mbali na kuwa na historia yake kuanzishwa mwaka 2016 mpaka sasa hivi 2025, lakini ni miaka 9 tu hawa wamejipanga vilivyo. Yani si timu ambayo unaweza ukaiwekea katika mchekea. Wamesajili vizuri, na kwa taarifa pia ambazo tunazo ni kwamba jioni hii wanaweza wakaingia hapa Zanzibar. Si timu ambayo katika michuano hii pia unaweza ukaichukulia poa ama kuibeza, kwa maana walichomfanya Zamalek, ama hakika Waarabu hawatokaa wawasahau STELLENBOSCH. Kuanzia mechi dhidi ya AS Vita RS Berkane, watu walisema kwamba hii ni timu ambayo Haiwezi kufika mbali, lakini timu ambayo watu ambao walikuwa wanajua mpira ni kitu gani waliamini kwamba ukiwa na uongozi bora, timu bora, unaweza kufika mbali. Basi hata STELLENBOSCH tunaweza tukawarate katika miongoni mwa timu bora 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 kutokea katika ukanda huu wa Afrika, hususan ukanda wa Afrika ya Kusini, kwa maana ukiacha Mamelodi Sundowns, yeye pia na Mamelodi pamoja na Orlando Pirates, na yeye pia ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya makubwa hususan katika michuano hii ya Afrika. Na kama jinsi ambavyo nitangulia kukwambia, nje ya dimba hili la New Amaan kwa muda huu ama mchana huu unaweza usijue nini ambacho Simba Sports wamekiandaa. Ukiangalia ni kwamba kuko kimya, na ikumbukwe leo ni tarehe nyingine, tarehe 17, kwa maana mpaka kufika tarehe 20 tumebakisha almost siku mbili tu na masaa kadhaa ili kuweza kushuhudia surprise ambayo Simba wameiandaa. Na kwa mbali nje ya uwanja kama unavyotizama, shughuli za utafutaji, shughuli za kuongeza kipato zinaendelea. Simba Sports mashabiki wamejitokeza kwa wingi na wafanyabiashara nao pia wapo kwa wingi. Waswahili wanasema msafara wa mamba kenge huwa hawakosekani. Wasakatonge nao wakaamua kushuka na jezi za Young Africans kama jinsi ambavyo unaona zinapepea vilivyo. Jezi ya njano, nyeusi, kijani zote ziko hapa zinapepea kweli kweli. Mambo ni burbur ndani ya Zanzibar. Ama hakika Zanzibar imepokea wageni wengi sana. Simba Sports katika uwanja huu wa New Amaan Complex sio mara ya kwanza kuondoka na alama tatu ama kuondoka na ushindi. Walifanya hivyo pia katika mechi za ligi kuu ambazo zilitoka kule Tanzania bara zikaja wakazileta hapa visiwani. Mechi mojawapo ni mechi ya Simba dhidi ya Azam Football Club, raundi ya kwanza ambapo waliweza Simba kuibuka na ushindi mnono wa mabao mawili ambayo bado yanaendelea kuzungumzwa kwenye vinywa vya watu wengi. Ukiacha hapo pia Singida Black Stars naye amefia hapa hapa katika dimba hili la New Amaan ambapo walicheza mechi yao dhidi ya mnyama Simba Sports. Kwa hiyo si mara ya kwanza kufika hapa, na mara baada ya taarifa rasmi kutoka kwamba Simba Sports watautumia uwanja huu wa New Amaan Complex, semaji la Simba Sports Ahmed Ali pia naye alizuru hapa katika dimba hili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Na hata jana usiku mara baada ya mimi kufika katika dimba hili, ukiangalia video ambayo tumeiposti jana usiku kutokea hapa Zanzibar, ilionyesha kabisa Simba wako serious, kwa maana ndani ya uwanja walikuwepo security wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanahakikisha kwamba hakuna mchekea yote atakayekatiza hapa kuharibu mipango ambayo ameiweka. Je, wataingia na mbuzi safari? Je, ni wale wazee wafupi ama ni ile mijitu mirefu ambayo haionekani mwisho wake ni wapi kuiona hapa Zanzibar? Basi story nzima tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mengi na makubwa. Na ikumbukwe Simba Sports wamesafiri fulu mkoko, yani fulu Masinondo. Hakuna mchezaji ambaye amebakia Dar es Salaam. Wamesafiri na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba. Wale ambao pia walikuwa tulitangaziwa kuwa ni majeruhi ikiwemo Che Fondoh Malone pia naye amesafiri na jana amefanya mazoezi, na leo pia tunatarajia kumuona katika uwanja wa mazoezi akiendelea na program. Pengine labda hii ni mechi ambayo Simba wamejiandaa kuliko mechi zote, kwa maana katika kipindi cha miaka 32 toka mwaka 93 mpaka leo Simba Sports hatujawashuhudia wakifuzu kufika hatua ya nusu fainali hata kucheza fainali. Mara baada ya kuvunja mwiko wa miaka 32 wakiishia hatua za makundi na robo fainali sita, mnyama Simba Sports Club tayari ameshaandikwa kwa wino wa chuma, kwa maana amefika hatua ya nusu fainali. Atasimuliwa vizazi mpaka vizazi, na generation hii ndio ile ambayo watani zao walisema watafika wapi, hawaendi kokote, na Simba nao wanawajibu. Mwalimu Amathe, ulisema hatuendi kokote, hapa ni wapi? Na hii ni nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa na kikosi bora kikiongozwa na Elie Mpanzu, nabii ambaye amevaa jezi nambari 34 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnyama anatimiza malengo yake. Ama hakika ukiongea na mashabiki wa Simba ambao wako hapa Zanzibar, wanasema kwamba aliyemleta nabii Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba, hakika dhambi zake zote wagawanywe mashabiki wote wa Simba pamoja na viongozi wengine, kwa maana makubwa ambayo ameyafanya akifunga goli la utangulizi pale katika dimba la Benjamin Mkapa liliamsha furaha na shangwe, na pengine matumaini yalianzia pale.
Pale katika dimba la Benjamin Mkapa na kufuzu katika hatua hii ya nusu fainali. Langu jina ni Jonas Jones Yela ambaye nimekuletea simulizi ya mnyama Simba Sports Club katika visiwa vya Zanzibar akimkaribisha Stellenbosch kutoka Afrika ya Kusini. Mpaka wakati mwingine, chao.